Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea sisi hii khair. Wajaana Allah bihadha alkhair as-salafiyya, khair hii ya salafiyya kupitia ndugu zetu, kupitia vinywa vya mashekhe zetu, Allah wahifadhi, wakasimama kidete kabisa pamoja na adawa wadui waliofanyiwa, pamoja na vitimbi walivyofanyiwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aba illa an yutimma nurah, alikataa isipokuwa kuitimiza nuru yake subhanahu wa ta'ala, nuru ya as-salafiyya. Sasa tumesema mwanzo wa muhadhara wetu kwamba kama tutakiri kwamba hii ni neema, basi lazima kuna mambo matatu tuyafanye. Jambo la kwanza, al-awwal, ukiri hiyo neema kwa batin. Jambo la pili, tahaddathu biha dhahira. Kisha la tatu, sasa sema muhadhara au si muhadhara tu bwana, mbona kuna maswali eh? Ay naam, tasrifuha fi mardati waliha wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuitumia neema hii katika yale yenye kumridhisha Allah jalla wa ala ni kufanyia kazi kwa muktadha wa neema hii, al-amal bisalafiyya, kuitumia neema hii ya salafia kwa muktadha, kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kuifanyia kazi kwa muktadha wake, hukumilio yake, da'wa hii ya salafia, min haythu al-aqida, katika upande wa i'tiqad, min haythu al-ibada, katika upande wa ibadat wal muamalat, yani uishi wewe kwa utaratibu wa salafia. Isiwe salafia ipo katika mdomo wako tu, miaka nenda miaka rudi, mi salafi mi salafi, lakini aqida yako mbovu, sio aqida ya salafi. Ibada zako usifanya unadai kwamba wewe ni salafi, lakini ukionekana katika swala yako unadai, lakini mbona wewe bwana hauna tahsini katika ibada zako kama walivyofanya wale salaf. Miamala yako ndio hadith wala haraj, miamala yako fi wadin wasalafia fi wadin akhar, sio miamala ya wale salaf. Kianza kutizama wewe moja min alif ila yai, bwana huyu bwana ana shida huyu, kwani ndiyo usalafi huu aliokuwa nao? Khalal chungu mzima. Lakini haiwezi kusi amal, haiwezi kupatia amal ambayo ndiyo kutekeleza kwako, kuifanyia kazi kwako neema hii, illa bil ilm. Lazima pawepo na ilm, tangulize elimu. Ndio maana al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ya kitabu al-Ilm ametaja babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango elimu kwanza kabla ya kauli na amal, kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba mambo yalivyo hali washani, hapana ni kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kwa madhambi yako. Walilmu'minina walmu'minat, kwa waumini wanaume waumini wanawake. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum, Allah jalla wa ala anayajua mahangaiko yenu, ay fi dunya, wa mathwakum, mafikio yenu, ay fi al-akhirah. Ma qala dhalika al-mufassirun, sema wenye Kufasiri Qur'an rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna budi ili kuweza kukiri sisi neema hii, alizdiham fi majalis alilm, kusongamana katika majlisi za ilmu. Wewe si salafi. Sasa usalafi unatakiwa ufanyiwe kazi. Utafanyia kazi vipi na wewe hauna ilmu na hicho unachotaka kufanyia kazi? Basi lazima tusongamane katika majalisi za ilmu. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu ambaye ameifahamu neema hii ya salafia, basi muangalie juhudi zake katika kuisoma hiyo salafia. Ukitaka kumjua mtu ambaye huyu bwana kweli amemshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kumuongoza katika neema ya salafia, sio mtu ambaye kajikuta tu yupo baina ya masalafi basi na yeye twendeni, mimi pia salafi, mimi pia dawa hii naipenda, mimi pia mwenzenu, lakini hapatikani kwenye majlisi za ilmu. Kuna majlisi ambazo yeye anapatikana, amekaa hapo, humkosi hapo, majlisi za porojo zile. Anaona kwamba salafia kwake yeye ni kama vile kabila lake lilivyo, kwamba yeye tayari ni kabila fulani, basi niende Marekani, niende Australia, mimi bado kabila langu ndio hilo hilo. Ya akhi, salafia, mtu anaweza kuwepo katika salafia baadaye akayafanya yale ambayo yanamtoa akatoka, wala hakuna anayemtoa. Yeye kayafanya yale ambayo yapo kinyume na salafia, basi wala mina salafiyin. Sasa kwani hakuna ulazima wa kuyajua hayo? Hakuna ulazima wewe Muislamu kuyajua yale ambayo mimi nikiyafanya naweza nikajihesabia kwamba ni salafi, lakini kumbe yanakwenda kinyume na salafia. Lazima huo upo. Sasa kwa nini wewe hautoi juhudi yako katika kuhudhuria katika majalisi za ilmu? Na hasa hasa ikitokea kwamba wale wasomeshaji sasa wapo, wale wa kusomesha wale wapo, maana pengine ukasema tuna walimu bwana, tuna walimu, wapo walimu wa kusomesha. La udhra lak, huna udhuru wewe ayuha almuntasib ila salafia, hakuna udhuru wako wewe. Lazima utoe juhudi katika kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala, kuijua salafia, tena kusoma kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba unasoma wewe ujue, alafu ukawafundishe wengine. Hiyo ndiyo alama ya al-mukhlis katika kusoma kwake. Al-mukhlis, yule mwenye kutakasa jambo lake kwamba anasoma kwa ajili ya Allah, ni yule ambaye yataalamu huwa liyuallima ghaira, anasoma yeye ili aende aweze kuwafundisha au kumfundisha mwingine, na kuwa na subira pia katika majalisi za ilmu. Kadhalika ihtiram almashaikh, kuwaheshimu mashekhe katika majlisi yako ya ilmu hiyo, kwa maana kuwa na adabu. Tukiwa tufahamu kabisa jambo hili la kutoa juhudi kwa ajili ya kusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza mno, amelihimiza sana salawatullahi wasalamu alayhi, paka miongoni mwa aliyosema aliyonukuliwa na ulama ulhadith, alisema Mtume alayhi salatu wassalam, talabul ilm faridatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi mno, ala kulli muslimin, kwa kila muislam. Zingatia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala kulli muslimin, katika alfadh za umum, bal min aqwa siyagh al-umum ni kull. Katika sigha za umum zilizokuwa na nguvu kabisa ni kull.
Kwa hiyo anaingia hapo kila aliye Muislamu, uwe ni tajiri, una pesa zako, mfadhili wa kituo, huyu bwana ni mfadhili wetu hapa, hakuna jambo linatokea hapa isipokuwa yeye atalishughulikia. Ukaona kama kwa hilo imetosha, kwamba tayari pengine una maarifa, una ilmu. Hapana, innama alilmu bitaallum, lazima usome. Yani kuwa wewe ndiyo mtu mwenye kujitolea sana katika sehemu fulani, basi wewe uachwe usiambiwe usome. Hapana, wewe pia unahusika. Kwa nini? Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kila Muislamu. Iwe tu kwamba umeamua kuyasoma yale ambayo ni ya wajibu kwako, yale ambayo pengine ni kuyasoma kwake ni wajibu kifai, ukawaachie vijana wengine wapambane na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Lakini almuhimu lazima na wewe usome wakati wote, wewe unafahamu akida yako, unafahamu ibada zako, unafahamu miamala yako, kiasi kwamba hakuna jambo ambalo laweza kukutatiza wewe katika mambo yako ambayo ni ya wajibu kwako. Haiwezekani kabisa mtu akawa ni salafi, naam, ni katika watu wenye kujitolea, lakini siku zinakwenda ana dhaifu, udhaifu mkubwa katika ibada zake, udhaifu mkubwa katika kusoma kitabu cha Allah. Kuna bwana mmoja aliwahi kuniambia, Allahu a'lam kama alikuwa yuko sahihi, kwa maana ananiambia ukweli au vipi. Akasema mimi namjua, namfahamu mtu mmoja salafi tuko naye, ni mwenzetu kabisa, kumtaja jina, lakini hajui kusoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha basi. Mpaka leo nafikiria hilo, na bora hakunitajia nani. Akasema nakwambia wallahi akhi Adam, mimi namfahamu mtu salafi tuko naye mbele mbele sana, lakini hajui kusoma suratul Fatiha. Mambo mengine itakuwaje? Mambo ya i'tiqad, mambo ya nini, ndio mtihani mkubwa. Kwa hiyo talabul ilmi faridha ala kulli muslimin, kwa kila muislamu, ghaniyan kan, awe ni tajiri, faqiran kan, awe ni maskini fakiri, awe mwanaume awe mwanamke, awe mkubwa awe mdogo, jambo la kutafuta ilmu ni jambo linamhusu kila mmoja katika sisi. Na hii ndiyo itakayoonyesha kwamba sisi tumemshukuru kweli Allah tabaraka wa taala kwa neema hii ya as-salafiyya. Kadhalika miongoni mwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika neema hii ni kuhakikisha tunaisambaza hii kwa watu, neema hii ya salafia. Lakini walikuume wewe mtu kubakia katika dhalal na hali yako wewe kuna unachokijua katika hii da'wa, ifikishe kwa watu. Yani wewe si umefahamu wewe mwenyewe, basi kinachofuata sasa ni kuifikisha kwa watu wengine. Utakuwa wakati huo min ahsani nnasi qawlan, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman ahsanu qawlan, kwa maana hakuna mzuri wa watu kimazungumzo. Msaadi hadha istifham bimaana an-nafy, istifham kwa maana ya kukanusha. Waman ahsanu qawlan ay la ahsanu qawla, la ahsanu qawla, hakuna aliye mzuri zaidi kimazungumzo. Ay la ahad ahsana qawla, hakuna yoyote, la ahad ahsanu qawla, hakuna yoyote aliye mzuri kimazungumzo. La ahada ahsanu qawla, hakuna yoyote aliye mzuri kimazungumzo. Ay kalaman wa tariqatan wa hala, yani kwa maneno na kwa njia na kwa hali. Mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye aliyelingania kwa Allah tabaraka wa taala, Bitaalimi aljahilin wa ba'd alghafilin walmu'ridin, kwa kuwafundisha wale wajinga na kuwapa mawaidha wale walioghafilika, walmu'ridin, na wenye kupuuza, wa mujadalati almubtilin, na kujadiliana na wale watu wa batil, bil amri biibadati llah, kwa kuwaamrisha kumwabudu Allah, bijamii anwa'iha, kwa aina zake zote, walhath alaiha, na kuhimiza juu ya hilo, mpaka kufikia kusema al-Imam Sa'd rahimahullah, wa min dhalika, na miongoni mwa kuwalingania watu katika da'wa, tahbibuhu, miongoni mwa kuwalingania watu kwa Allah jalla wa ala, da'a ila Allah, tahbibuhu liibadihi, kuwafanya watu, kuwapendezesha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bidhikri ni'amihi, kwa kutaja neema zake Allah, wa sa'ati judihi, na ukunjufu wa ukarimu wake, wa kamal rahmatihi, na ukamilifu wa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wa min ad-da'wa ila Allah, na miongoni mwa kuwalingania watu kwa Allah, at-targhib fi iktibas al-ilm, kuwahimiza watu katika kuchota ilmu, kusoma ilmu, walhuda, kupata uongofu, min kitabillah, kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walhath ala dhalik bikulli tariqin musilin ilayhi, na kuhimiza hilo, walhath ala dhalik bikulli tariqin, na kuhimiza hilo kwa kila njia yenye kufikisha hilo. Ikiwa utatoa juhudi katika hilo, fa anta mimman shakara Allah jalla wa ala ala ni'mati salafiyya ma'a at-takhsir fi shukr, wewe ni miongoni mwa walio shukuru Allah jalla wa ala kwa neema hii pamoja na mapungufu yako katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Alhasil, pakitokea pakipatikana wale ambao wanawalingania watu, wanawaita watu katika kheri, wameweka majalis za ilmu, salafi, toa juhudi yako, usisubirie mpaka uambie maneno magumu. Kaambia maneno magumu kweli kweli, kaona unadharauliwa, ndio ukaingia darasani siku moja, siku ya pili watu wakisahau umeondoka. Mche Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi salafiyya, muogope Mola wako katika hii salafia. Toa juhudi katika kuifahamu ukweli wa kuifahamu, kwa sababu kule kuwa ni mwenye kuhudhuria katika majalisi za ilmu tu ni alama ya kwamba wewe unawafuata wale wema waliotangulia. Unajua walikuwaje? Hivi mnafahamu walikuwaje wale wema waliotangulia katika kuhudhuria majalisi za ilmu? Hao watu hawafuatilii hilo, wameridhika tu na kuwa wao tayari washa kuwa ni masalafi, watu wote wanawafahamu kwa hilo basi. Fuatilia kweli namna salafi walivyokuwa katika kusongamana katika majalisi za ilmu. Mmoja katika salaf anasimulia namna jambo lilivyokuwa wakati wa Ali ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala. Anasema tulikunna na'khudhu al-majlisa fi majlisi Ali ibn al-Madini, tulikuwa sisi tukichukua majlis, sehemu ya kukaa ambayo ndio shekhe atakuwepo hapo mbele, wao wamekaa wanasoma. Tukifanya hilo wakta asr al-yawm au wakta al-asr al-yawm, wakati wa alasiri ya ile siku yao, limajlis ghadin, yani walikuwa wakichukua vikao vyao kwa ajili ya kukaa darasani wakati wa alasiri ya siku kabla ya ile siku ambayo shekhe ndio anafanya darasa. Kama shekhe anafanya darasa Ijumaa alasiri ya Alhamisi hakuna sehemu ya kukaa. Yani sio kama mtu ameweka viatu kwamba ataondoka, yuko hapo mpaka kesho. Hiyo ndiyo namna watu walivyokuwa. Na mfano maneno kama haya kwa salafi ni mengi, kuonyesha himma za wema waliotangulia juu ya jambo la kusoma. Utaingia hapa msikitini, utakuta watu wamekaa watu 20 hawafiki, msikiti wote hauna watu.
Wako wapi? Kuna dharura wako nayo kwamba wamepata jambo ambalo hamna budi waondoke? Hamna. Kaondoka tu mtu alafu ajui hata anaenda wapi muda huo. Sehemu akae, azungumze na watu, afanye hivi, muda wake unakwenda, umri unapotea, lakini hataki kuongeza katika, kwa sababu anatakiwa kila siku wewe upate kitu katika ilmu. Hiyo unapozidi ilmu ndipo unapozidi wewe kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hiyo maana yake kila unapozidi ilmu unapozidi kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itabidi ukithirishe jambo hilo. Muda wa kuwa hauna dharura yenye kuzingatiwa, kaa katika majlisi ya ilmu, soma. Faragha ni jambo kubwa sana, itakuja kukupotea wewe kwa maradhi, kwa jambo lolote lile. Alafu utakuja kuwa kazi yako ni kufikiria tu, laiti ningefanya hivi, kwa nimekaa tu watu wanasoma hivi, mimi sijui nilikuwa na jambo gani, lakini sasa hivi siwezi. Someni jamani, toeni juhudi. Unabaki kutoa nasaha tu kwa watu, lakini wewe hukutoa juhudi wakati uko nasiha, kuna afya, kuna nguvu, kuna mali ya kuweza kusaidia kulifanya hilo. Kwa katika kumshukuru Allah jalla waala, tutoeni juhudi katika hilo, toeni juhudi salafiyun katika jambo la ilmu. Lakini kadhalika miongoni mwa mambo ambayo kuna haja pia nikumbushe nafsi yangu na ndugu zangu kwamba katika kuishukuru neema hii ya salafia ni kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa mali, na Allah subhanahu wa ta'ala anaikunjua riziki yake kwa anayemtaka na anaifanya finyu riziki yake kwa anayemtaka. Sasa wale ambao Allah jalla wa ala amewaneemesha kwa aina mbalimbali za amwal, wakawa wana nafuu na ni masalafi, basi wamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kujitolea katika hii da'wa salafia. Naam, da'wa hii imeweka mbele ilmu, lakini pia kunahitajika al-amwal. Sasa una nafuu wewe na Allah anakujua zaidi subhanahu wa ta'ala. Hata kama utasema mbele za watu hamna kitu, sina mimi jamani, unajua mimi hali yangu, Allah anakujua wewe subhanahu wa ta'ala. Samshukuru Allah jalla wa ala kwa kukuneemesha katika salafia, pia kukuneemesha kukupa mali Allah subhanahu wa ta'ala na kujitolea katika hilo. Kuna tulabu ilmi, wanafunzi ambao wanaona wanahitajia, sio mpaka wakufuate, wadhalilike kwako, wataje shida zao kwako ndio ufikirie kwamba ngoja basi subiri baada ya wiki moja. La, mpe, unajua hadha talib ilm muhtaj, hadha huyu ni mwanafunzi muhtaj, anahitajia vitabu huyu, anahitajia hivi, pengine ni mutazawij, ameoa, alafu shughuli yake sielewi mimi ni shughuli gani, lakini simuoni, simkosi darasani. Akhi taal, njoo, vipi wewe, hali yako vipi, shughuli zako vipi, hebu fanya hivi, chukua hiki. Tukifanya hilo tutakuwa katika kheri kubwa sana. Sisi kwa sisi, maadui zetu ni wengi. Sasa sisi kwa sisi pia tupuuzane, tusipatilizane mpaka patikane vijana wakawa wanalalamika sasa, bwana hivi, bwana watu. Sio kwa maana labda kijana awe ni mwingi wa kuwafuata watu na nini, la, hii pia ni jambo madhumuni, si la sawa. Lakini basi tazameni nyinyi, wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Hiyo mali yako uliyopata tafuta kwa hiyo alichokupa Allah jalla wa ala dar al-akhirah, sisahau fungu lako katika dunia. Nafanya wema kama alivyokufanyia Allah jalla wa ala, amekupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna unaowajua wewe ambao wana akili kuliko wewe, wana maarifa mazuri katika dunia hii, lakini hamna walichokuwa nacho, wanahangaika tu. Lakini amekupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala Huna maarifa yote ya kidunia, kusoma na kuandika hujui, kila shangaa mali zaja tu, sijui zatoka wapi. Jitolee sasa, jitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala watu wenye akili hawawezi kukuonea wivu wewe kwa mali uliokuwa nayo halafu uitoi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mbakhili na mali yako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa ithnatayn, hakuna wivu, hasad kwa maana ya ghibta, isipokuwa kwa mambo mawili, kwa vipengele viwili. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye amempa yeye Allah mali, fasullita ala halakatihi fil haqq, kasalitiwa juu ya kuangamia kwake mali katika haki. Ni mwingi wa kujitolea mpaka watu wote wanajua. Pengine ikifikia wakati sasa amefilisika, watu wakasema, yule bwana tulikuwa tunamwambia sisi anatoa sana hela msikitini yule, wapa wanafunzi, tulimwambia sisi. Hadha khairul lak, hii ni khairi kwako ikiwa jambo hilo litatokea. Lakini Allah jalla wa ala, watu wangapi anawahifadhia mali zao pamoja na kuitoa kwao katika khairi. Wa rajulun atahu Allahu alhikma, na mtu ambaye Allah amempa hikma, ilm, fa huwa yaqdi biha, na hukumu kwa hikma hiyo, wa yuallimuha, na anaifundisha hikma hiyo, anaifundisha hiyo ilmu. Alhasad hapa kwa maana ya alghibta. Ametaja Ibn Hajar faida kwa nini imetajwa hasadi hapa kwa maana alghibta, sababu tunaona neno ni alhasad min babi faida. Sisi tunaona kwamba hapa imetajwa hasad, kwa nini sema maana yake ni alghibta? Ni kwa yale aliyozidisha Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi hii, anasema faqala rajulun, akasema mtu mmoja, laitani utitu mithla ma utiya fulan, natamani mimi ningepewa mfano aliopewa fulani. Faamiltu mithla ma ya'mal, nikafanyia kazi mfano anavyofanya yeye. Kama kumbe hasadi hapa maana yake ni alghibta, ule wivu, sio uhasidi ule ambao tulikuwa nao wengi, kutamani kuondoka kwa neema ya mwenzako, hata kama wewe usiipate, lakini yeye aharibikiwe tu. Kama ana gari lipinduke na huko, hata kama wewe usipate mfano wa gari lile. Huo ni uhasidi sasa mbaya, ambao ukiwa nao katika nafsi yako utapata dhiki kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu kila siku watu wananeemeshwa, kila kukicha Allah jalla waala anawaneemesha waja wake. Sasa kama kazi yako ni hiyo, basi halakt, umeangamia. Sasa uhasidi unaozungumzwa hapa nakusudiwa alghibta, ule wivu, kwa maana an yatamanna almar mithla ma lighairihi min an-ni'ma min ghairi an yatamanna zawalaha anhu, kutamani mtu mfano wa kile kilichokuwa kwa mwenzie katika neema pasi na kutamani kuondoka kwa neema hiyo. Ni makusudio hapa. Kwa hiyo mali yako hiyo ukiitoa kwa ajili ya Allah, wewe ndio katika watu ambao watu wenye akili watakuonea wivu. Lakini una mali, kazi yako ni kufanya israfu tu katika ulimwengu huu, pengine kuifanyia maasi, sisi wala hatuna haja na wewe. Bali katika baadhi ya sehemu Sheikh Ibn Uthaymeen anaelezea hadithi hii, sema bali wewe takiwa uonewe huruma, kwamba atafanyaje huyu bwana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapoulizwa juu ya mali yake yeye, vipi kaichuma na vipi kaitumia, huyu atafanyaje ndugu yetu huyu? Kwa tutakuonea, atakiwa kuonee huruma, sio kuonea wivu. Tukikuonea wivu, wewe ni mtu ambaye anajua dhahiri tu ya maisha ya dunia na ameghafilika na akhira. Sina ujasiri wa kuendelea tena, kama nilivyosema mwanzo, jambo langu kusimama hapa ni gumu sana, lakini alhamdulillah alladhi waffaqana lihadha. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala ayjala min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Omba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata yaliyokuwa mazuri yake. Yale ambayo nimeyakosea hapa, najua Sheikh Allah yahfadhuhu atakuja kuweka sawa.
Sasa hivi au huko mbele katika darasa zake, lakini nilichokusudia kuwafikishia nyinyi ndugu zangu ni neema ya hii salafia na vipi tutaonekana kwamba sisi tumeishukuru neema hii ya as-salafia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi.
Unasikiliza Mashobe Media.